Tuna mambo ambayo mngeweza kutusaidia kutufikishia katika umma. Huu ni waraka wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa juu ya umaliziaji wa ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na utaratibu wa maadhimisho ya sikukuu ya Eid el-Fitri katika mazingira ya ugonjwa wa corona COVID-19 mwaka 2020 sawa na 1441 Hijiria. Wakati tukielekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukamilishaji wake kwa maadhimisho ya swala ya Eid el-Fitr pamoja na sherehe zake, Baraza la Ulama Taifa chini ya mwenyekiti wake Mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali limefanya kikao ili kupitia na kutafakari na kuzingatia hali ya mwenendo wa COVID-19 nchini, ukizingatia umma wa watu wanaojitokeza katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr na swala ya Eid el-Fitr katika misikiti na viwanja mbalimbali nchini. Baraza la Ulama linatoa maelekezo yafuatayo. Moja, mkesha wa usiku wa cheo, yani Lailatul Qadr. Baraza la Ulama limeridhia misikiti yote nchini yenye utaratibu wa kuendesha mikesha hii ya Lailatul Qadr kwamba waendelee hivyo na inaruhusiwa kuendesha mikesha hiyo kwa sharti ya kuzingatia utaratibu ule ule wa kufuata maelekezo yote ya wataalamu wa afya, kama vile kuhakikisha waumini wanasimama katika swafu kwa kuacha nafasi ya mita 1 na kuvaa barakoa. Swafu ziwe watu wanapanga mtu mmoja na mwingine kwa kuna nafasi ya mita 1 na kunawa mikono kabla ya kuingia msikitini. Aidha, Baraza la Ulama linawataka waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika mikesha hiyo ili Mwenyezi Mungu aendelee kuishushia Tanzania rehma, ponya na dawa sadifu ya COVID-19 kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Yaani usiku huo wa Lailatul Qadri utumike kwa ajili ya kumbembeleza Mungu. Ni kipindi ambacho dua zinakubaliwa, wasisahau kumbembeleza Mwenyezi Mungu mambo haya. Mbili, kutokana na habari njema tulizojulishwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli juu ya hali nzuri ya kupungua makali ya gonjwa la COVID-19 nchini, jambo ambalo ni matunda ya dua zetu. Nasema ni matunda ya dua zetu kwa sababu makadirio yaliyokuwa yamekadiriwa na wasomi wa kiulimwengu wana science, ilikadiriwa nchi yetu mwisho wa mwezi wa 4 tungekuwa na wagonjwa 524,000 na ushei na zaidi ya hivyo 776 kitu kama hivi. Lakini mpaka sasa wote tunakujua, tunaona wazi kwamba hali sio hiyo. Ikiwa wanasayansi waliobobea wameona hivyo, halafu sisi tunaona kinginecho, wanasayansi hawana jibu la kujibu ila kwamba kweli dua zinafanya kazi. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa wa Tanzania tuna, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotamka, Baraza la Ulama linasema ni kweli, tutumie, tuwe na siku kama tulivyokuwa na siku za kumwomba Mungu atuokoe na kutuonyesha dalili, basi tuwe na siku za kumshukuru Mungu kwa vile alivyosikia kilio chetu. Na zifanyike hizo siku ya Ijumaa, nyiradi hizi za kumshukuru Mwenyezi Mungu zifanyike mara tu baada ya swala ya Ijumaa hii inayokuja, na katika tahajjudi zote zilizobakia, yani visimamo vya usiku vilivyobakia vya Lailatul Qadr. Kama mnavyojua, Lailatul Qadr inaweza kuwa ni siku yoyote katika mwezi wa Ramadhani, lakini imesisitizwa kwamba katika kumi la mwisho ndio linadhaniwa zaidi Lailatul Qadr ipatikane. Kwa hiyo siku zote zilizobakia katika mikesha tulete nyiradi hizo ili kumshukuru Na kumwomba Mungu atuzidishie zaidi ponya hiyo, amani na maisha bora katika nchi yetu ya Tanzania. Baraza la Ulama linapendekeza katika kumshukuru Mungu kwa neema hii tamko la Sayyidu Shukri litumike. Tamko la Sayyidu Shukri kwa Kiswahili tunaweza kusema mfalme wa kushukuru. Yaani yale maneno ya ukiapa vyeo kama vyeo vya kidunia basi shukurani yoyote ni shukurani, lakini kuna tamko ambalo kidini linaitwa Sayyidu Shukr, Bwana ama mfalme wa shukurani, ambalo ni Allahumma lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanika. Tamko hili lisomwe mara 101 baada ya swala aljumaa, waumini wote walitamke hilo, na kila baada ya swala lisomwe mara 33. Hii ni kwa siku zote tatu za kumshukuru Mungu kuanzia Ijumaa ya tarehe 22, 23, 24 mwezi huu wa 5 2020. Hapana ubaya kuwa na nyongeza ya ibada za kumshukuru Mungu itakapowezekana kwa kadiri ya hali na waumini wenyewe wanavyoona katika msikiti wao. Nne, kila muumini anapaswa kuja na daku yake katika hiyo mikesha. Tusiwe na chakula cha jumla. Misikiti na tabia hivyo na watu wanapenda kujitokeza kwa hilo, lakini tuwe mtu aje na chakula chake mwenyewe, kwani hakutakuwa na chakula cha pamoja kama ilivyozoeleka huko nyuma. Tumeyafanya haya kwa kuogopa kufanya maambukizi kwa halaiki, kwa hiyo kila mmoja aweze kufanya hivyo yeye mwenyewe. Tano, misikiti hakikishe waumini wanashiriki mikesha hiyo, waumini wanaoshiriki mikesha hiyo wanazingatia kanuni zote za kujikinga na korona, na wanaoshindwa washauriwe kukesha majumbani mwao. Ni bahati mbaya akaja mtu kwenye mkesha wa Lailatul Qadr lakini hajatimiza vigezo, ashauriwe kwa hekima, bora kafanyia nyumbani au awe amekamilisha masharti. Hii ni kwa upande wa Lailatul Qadr ambayo inafanyika katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Baraza la Ulama limeshauri hivyo. Ama kwa upande wa Eid el-Fitr ambayo inatakiwa ina maandalizi mapema, tumeona pia Baraza la Ulama chini ya mwenyekiti wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir akituongoza kwenye kikao chetu, tumefikia haya yafuatayo. Eid el-Fitr kwa lengo la kupunguza msongamano wa watu katika sherehe za Eid, swala ya Eid el-Fitr na baraza la Eid, Baraza la Ulama limeagiza mambo yafuatayo. Moja, kusiwepo swala ya Eid el-Fitr ya jumuiya ya misikiti, yani misikiti kadhaa kuamua kuswali pamoja katika uwanja fulani. Kuna ada ambayo ipo, umoja unajionyesha wazi siku kama hizi zaidi. Misikiti yote wanaamua wajikusanye sehemu moja. Kama katika wilaya ya Ilala kuna misikiti 19 inaamua kuchagua uwanja mmoja na kukaa kuswali. Na pia katika mikoa mingi Shinyanga na kwingine kote wana tabia kama hizo. Hili lisifanyike.